Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Ayuha an-nas, fahadha yawm al-Eid. Enyi watu, hakika leo ni siku ya Eid. Usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Nakuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wacha Mungu. Qala Allah, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu, ni wenye kupata sehemu ya kufaulu, na sehemu ya kufaulu ni aljanna, ni pepo. Ayuha nnas, hadha yawmun an'ama Allahu alaina, hakika siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha bisiyami walqiyam, ametuneemesha katika mwezi wa Ramadhan kufunga na kusimama katika visimamo vya swala, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran. Fa alaina an nashkura Allah ta'ala, ni wajibu juu yetu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa nukthira at-takbira wat-tahlil, na tukithirishe na tufanye kwa wingi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa takbira na kwa kusema la ilaha illa Allah, lianna Allah lamma dhakara sawma Ramadan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja somo ya Ramadhan, dhakara ni'mata fi ikmalihi faqal, akataja neema ya kuikamilisha somo ya Ramadhan, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mpate kuukamilisha mwezi wa Ramadhan na mumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar siku ya Eid, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuahidini, wa la'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, Nahnu al-yawma fi al-farhi was-surur, sisi leo hii tuko katika furaha, tuko katika furaha biidraki Ramadhan, kwa sababu ya kudiriki mwezi wa Ramadhan. Fanahnu fi al-farhi bima yassara Allahu lana min al-ibadat, sisi tupo katika furaha kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha, ametupa wepesi katika kufanya ibada mbalimbali. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, walyakun farhan bini'mati llahi alayhi biidraki Ramadan, na mtu awe na furaha kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwezesha kudiriki mwezi wa Ramadhan, wa amal ma tayassara fihi min as-salati was-siyam, na kuyafanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha katika kuswali na katika kufunga, walqiraati was-sadaqa, na kuisoma Qur'an na kutoa sadaqa, wa ghairi dhalika min at-ta'at, na mambo mengineyo katika toa ambazo mtu amezifanya katika mwezi wa Ramadhan. Fa inna dhalika khairun min ad-dunya wama fiha, hakika yote hayo ambayo mtu ameyafanya katika mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko dunia na yale yaliyoko ndani ya dunia. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema ewe Muhammad, waambie kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo watu wafurahike. Huwa khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko mambo yote ambayo wanayakusanya au wanakusanyikia. Fa inna siyama Ramadhan wa qiyamah, hakika kufunga mwezi wa Ramadhan na kusimama visimamo vyake, imanan wa ihtisaba, mtu akiwa na iman na anataraji ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min asbabi maghfirati dhunub, ni sababu ya kusamehewa madhambi, watakhallus min al-atham, na kujiepusha na mambo yote ambayo ni mabaya. Ayuha nnas maashara almuslimin, qad amarana Allahu ta'ala biittiba'i sirati almustaqim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamurisha kuifuata njia iliyonyooka, wa adami linhirafi anhu, na kwamba tusipinde na tukawa ni wenye kukengeuka tukaipotea njia iliyonyooka. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifateni, wala tattabi'u subula, na wala msifate vinjia njia, fatafarraqa bikum an sabili, vitakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, hayo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhusieni kwamba myafanye ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu al-Aliya ar-Riyahi, amesema Abu al-Aliya ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala, as-siratu al-mustaqim, njia iliyonyoka, huwa ar-rasul wa Abu Bakr wa Umar, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr na Umar. Almaana annaka idha aradta an yahdiyaka Allahu as-sirata al-mustaqim, kwamba wewe utakapotaka Allah akuongoze katika njia iliyonyoka, falzam sunnata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, lazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walzam sunnata ashabihi min ba'dihi, na lazimiana na sunna za masahaba zake baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ala ra'sihim al-khulafa'u ar-rashidun, na wale ambao wako mbele ya masahaba ni makhalifa waongofu, wa ala ra'sihim Abu Bakr wa Umar, na wale ambao wako mbele ya makhalifa waongofu ni Abu Bakr wa Umar. Falwajibu alaina, wajibu juu yetu, an nasira ala hadha as-sirat, tupite katika hii njia, wala nakhruja minhu, na wala tusitoke katika njia hii. Wayajibu an nurabbiya abnaana, na ni wajibu tuwalee watoto wetu, wa shababana alayhi, na vijana wetu katika hii njia, wa an nubidahum an asbabi linhiraf, na tuwaweke mbali na sababu za kupotea. Wa asbabu inhirafi shababi kathira, sababu za kupotea vijana ni nyingi. Minha, miongoni mwa njia za kupotea vijana, Tarku tarbiyatihim, kutowalea malezi mazuri, wa adam tawjihim, na kutoongoza lima fihi alkhair, kwa mambo ambayo ndani yake yana khairi. Kaifa yarju linsan najata abnaihi wa huwa la yasal anhum, vipi mtu anataraji vijana wake na watoto wake waweze kufaulu, waweze kuwa wema hali ya kuwa hawaulizii? Faqad kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yurabbi abnaa as-sahaba, anawalea watoto wa masahaba, wayurshiduhum, na anawaongoza katika mambo ambayo yana kheri. Qala libn Abbas radiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Faallamahu sallallahu alayhi wasallam an yahfadh Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha Ibn Abbas namna ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wahadhara sallallahu alayhi wasallam Muadhan an khatari lisan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtahadharisha Muadh kuhusiana na hatari ya ulimi. Faqala alayhi salatu wassalam lah, kuffa alayka hadha. Mtume akamwambia Muadh, akamuonyesha ulimi wake, akasema uzuie huu ulimi wako. Fa akhbarahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa habari anna lisana sababu lidukhuli an-nar, kwamba ulimi ni sababu ya kuingia motoni. Wa min asbabi linhiraf ma'ashara almuslimin, na miongoni mwa sababu za kupotea ndugu Waislamu, adam tatabbu'i rabbi al-usrati abnaahu, kutowafuatilia mzazi watoto wake, fima yataallaqu biwasaili alijtimaiya, kwa yale ambayo yanafungamana na mitandao ya jamii. Hizi mitandao ya jamii, mawasiliano ya jamii, haya ni mambo ambayo yanawapoteza vijana wetu, na mtu anakuwa hawafuatilii watoto wake kutokana na hivi vifaa, bisababi almahabbati lahum, kwa sababu ya kuwapenda. Kama yushahiduna al-umura al-muharrama, ni mara ngapi vijana wanashuhudia mambo ya haramu? Kam dhalla min alshabab bisababi mushahadati al-aflam, ni wangapi vijana ambao wamepotea kwa sababu ya kutazama filamu mbalimbali? Wa kam asbahu min aljamaat alirhabiyya bisababi hadhihi alwasail, ni vijana wangapi ambao wamekuwa katika vikundi vya kigaidi kwa sababu ya kupitia hii mitandao. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja awatazame vijana wake, awatazame watoto wake, awatazame familia yake, ili kuweza kuokoa na kuondoa katika huu upotevu, kwa sababu mitandao hii ya Facebook, WhatsApp na nyingineyo kwamba inakuwa ni yenye kuwapoteza vijana. Kwa ni lazima kila mzazi awaangalie vijana wao. Faman taraka an-nadhara ila abnaihi, yule ambaye ataacha kuwatazama watoto wake na vijana wake, kaifa sulukuhum dakhila albayt wa kharijah, vipi mwenendo wao ndani ya nyumba na nje yake, kana dhalika sababan lilinhiraf, hii inakuwa ni sababu ya kupinda na kupotea ani sirati almustaqim, kuacha njia iliyonyooka, wa an tarbiyati alislamiyya, na kuacha malezi ya Kiislamu. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, man ahmala ta'alima waladihi, mwenye kuacha kuwafundisha watoto wake na kuwalea watoto wake, ma yanfa'uhu, akakosa kumlea mwanaye katika mambo yenye manufaa, watarakahu suda, na akamwacha hivi hivi, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, atakuwa amemfanyia ubaya, ubaya wa hali ya juu. Wa aktharu al-awlad, na vijana wengi, watoto wengi, innama jaahum al-fasad, hakika wao wameharibika, min qibali al-abai wa ihmalihim, kutoka upande wa baba zao na kuwaacha na kutowapa malezi mazuri.
Wa tarki faraidhi ddin wa sunanihi, na kuacha faradhi za dini na suna zake. Faadhauhum sighara, wakawapoteza hali ya kuwa ni wadogo. Falam yantafiu bianfusihim, walipowapoteza hao watoto wakawa hawana uwezo wa kuzinufaisha nafsi zao. Walam yanfa'u abaahum kibara, na wakawa hawana uwezo wa kuwanufaisha na kuwalea wazazi wao hali ya kuwa ni wakubwa. Utakapokuwa umemwacha mwanao au kijana wako ukawa hujamwelekeza mambo ya kheri, ukamwacha hali ya kuwa ni mdogo akakuwa katika tabia mbaya, basi tambua kwamba mtoto wako atakuasi, hata kusimamia utakapokuwa ushakuwa mtu mzima, atakuacha hivyo hivyo, na wewe utakuja kulalamika kwamba mwanangu hanitazami, mwanangu yuko kadha. Lakini ni yale ambayo umeyapanda mwenyewe, ni vile ulivyomlea mtoto wako katika hali hiyo ambayo umemlea katika hali hiyo. Kwa hivyo tuwalee, tujitahidi kuwalea watoto katika akhlaki na tabia za Kiislamu, tuwalee katika kuwachagulia marafiki waliokuwa wazuri, lianna almar'a ala dini khalili, kwa sababu mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Tuwachagulie madrasa na shule ambazo ni nzuri, lianna almadrasa laha taathirun fi shabab, kwa sababu shule inakuwa na athari kwa vijana. Wa an nuhabbibahum alulama walmashayikh, na tuwafanye wawe ni wenye kuwapenda maulama na mashayikh, liannahum warathatul anbiya, kwa sababu mashayikh ni warithini wa mitume, watuwaongoza vijana katika mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwafundishe Qur'an, lianna alqur'ana hudan linnas, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa watu, wa hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo wa wacha Mungu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika mambo yaliyonyooka. Kwa hiyo lazima kila mmoja amfanyie mtoto wake mambo haya ambayo ni mambo mema, amuongoze katika mwongozo wa Qur'an. Yani saa almuslimin, enyi wanawake wa Kiislamu, hafidhna ala salawati alkhams, wanawake wa Kiislamu zihifadhini na dumuni katika kuswali swala tano. Wahafidhna ala siyam, dumuni katika kufunga. Wahafidhna ala alfuruj, zihifadhini tubu zenu. Wa taata zawj, na watiini waume zenu. Fa inna dhalika min asbabi dukhuli aljanna, hakika kufanya hivyo ni katika sababu za kuingia peponi. Na wali Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad rahimahullah, an Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf amesema, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, atakapokuwa mwanamke ameswali swala zake tano, akawa anaswali asubuhi na mchana swala tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farajaha, na akahifadhi tubu yake, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljannata min ayi abwabi ljannati shi'ti, ingia katika pepo kupitia mlango wowote ule ambao unaotaka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa sa'ira bilad al-mu'minin al-muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man ittaqaka wattaba'a ridaka ya akramal akramin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.